إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Alhijra, jambo la kuhama na mtu kuiacha nchi ya kufru ambayo ndani yake hawezi kuitekelezea kazi dini wala hawezi kudhihirisha Uislamu wake katika nchi ambayo hairuhusiwi adhana wala hairuhusiwi watu kusali kwa jamaa wala kuweza kutenda zile shaairu dini, alama za kidini. Hawezi mtu kudhihirisha dini yake. Kuhama kutoka kwenye nchi hiyo kwenda katika Darul Islam, sehemu ambayo anaweza kuutendea kazi Uislamu wake, jambo hilo ni jambo la lazima. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye akahama na masahaba wake kutoka Maka kuelekea Madina, kwa sababu Maka unazuiwa Uislamu, ikabidi ahame alayhi salatu wassalam. Kuhama ardhi yenye maasi kwenda katika ardhi inayotendwa kheri na wema ni jambo ambalo Uislamu unalitaka jambo hilo, lakini zaidi kuhama katika ile ardhi ya kufru ambapo Uislamu hauruhusiwi kuutendea kazi na kwenda katika ardhi ambayo ni ya Waislamu na mtu huko ataweza kuutendea kazi Uislamu wake. La, ikiwa katika ardhi ya kufru hazuiwi Muislamu kudhihirisha Uislamu wake na kutenda ibada zake, basi itakuwa ni vyema kuhama, lakini haitowajibika. Wajibu wa kuhama katika ardhi ya kufru na kwenda katika ardhi ya Uislamu ambapo ataweza kuutendea kazi Uislamu wake, uwajibu huo unakuja pale ambapo akiwa katika ardhi ile ya kufru hana ruhusa wala hana fasiki kuweza kuutendea kazi Uislamu wake na zile alama za kidini. Kwa hiyo basi, itakapokuwa yule aliye katika nchi ya kufru na pengine ndo nchi yake, lakini kwa sababu Uislamu hawezi kuutendea kazi, itampasa ahame ende katika ardhi ya Uislamu aweze kusali, kuabudu, adhana kusikika, kusali jamaa na mengineyo katika shaairuddin. Itakapokuwa huyu anapaswa iache nchi yake, basi yule aliyekuwa hayumo katika nchi ile kuingia pale kati ya Waislamu wanaoishi katika ardhi zao, huyu ndio zaidi atazuiwa, kwa sababu aliye ndani ya nchi yake katakiwa atoke ende katika ardhi ya Uislamu atakaotendea kazi Uislamu wake. Vipi asiyekuwemo pale ataweza kuruhusiwa kuingia? Wanavyoni wakasema huyu ni zaidi. Kwa hiyo yeye atapaswa zaidi asiingie katika ardhi ya kufru, kwa sababu ardhi ile hawezi kuutendea kazi Uislamu wake, hakuna adhana, hakuna sala, atazuiwa kuabudu, na pia ni hatari juu ya dini yake, anaweza akaipoteza, ni hatari juu ya tabia zake, anaweza akazipoteza. Bali wanasema kwenda katika ardhi ile ni kuimarisha uchumi wa kufru, uchumi ambao utatumiwa katika kukandamiza Uislamu, na sisi Waislamu tumeamrishwa tusiwape nguvu makafiri, badala yake tudhoofishe nguvu yao ya kiuchumi na nyinginezo. Allahu Jalla wa Ala anasema katika suratu Tauba, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qatilu alladhina yalunakum, pambaneni na wale walio karibu na nyinyi katika maeneo, anzeni na hawa minal kuffar, kati ya makafiri, waliyajidu fikum ghilza, na wakute kwenu nyinyi Waislamu ugumu. Maana yake kwamba usipate ulaini, ili wasiwe na nguvu ya kuuvunja Uislamu na kuumaliza. Waalamu anna Allaha ma'al muttaqin, Na tambueni kwamba Allahu Jalla waala yuko pamoja na wacha Mungu. Kwa hawa makafiri wanaopiga vita Uislamu, Waislamu wanatakiwa wasiwape nguvu ili isije ikapotea neema ya imani na Uislamu. Aya kama hii wanaviona, anasema inatupa mwangaza kwamba ikiwa walitakiwa kute ugumu kwetu, basi wasije wakapata ulaini ikawa kinyume chake, tukawatia nguvu katika uchumi wao. Na akasema kule pia katika Suratu Tauba, wala yatauna mautian, wala Waislamu hawaikanyagi njia yoyote katika kupambana na maadui. Yaghidhu lkufar, ikawa jambo hilo linawatia uchungu na kuwachukiza makafiri, isipokuwa Muislamu atalipwa kwa jambo hilo. Wala yanaluna min aduwin naila, wala Waislamu hawatomtia adui yao hasara, kwa maana ya kwamba kuvunja ile nguvu yao ya kutaka kuumaliza Uislamu. Illa kutiba lahum bihi amalun salih, ila wanaandikiwa kwa jambo hilo amali njema. Inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, hakika Allah hapotezi ujira wa wale wanaofanya mema. Wanavyoni rahmatullahi alaihim kupitia aya kama hizi wanatoa miongozo ya kwamba Muislamu hapaswi kutia nguvu upande wa makafiri katika upande wa kimali na mengineyo, kwa sababu makafiri wanaupiga vita Uislamu na hawawatakii kheri Waislamu na wanataka neema Uislamu ipotee, halafu jahazi lizame kwa wote wale hasara, wao wakaharibikiwe akhira yao na dunia yao na Waislamu vile vile. Hivyo ndivyo walivyo, wawe washirikina wawe ahlul kitab. Kwa hiyo haijuzu kusafiri kwenda katika mji wa kufru ila kwa masharti matatu. Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi anasema ni masharti matatu haya yakitimia kwa manne, basi ndio mtu ataenda katika nchi ya kufru. La kwanza kabisa awe na elimu ya kumzuia na shaka ambazo Muislamu anatiwa katika ardhi zile. Unajua ukienda ardhi ya kufru utangazwa pale ni ukafiri, na itakuwa dawa ya kufru inaendelea mitaani na katika vyombo vya media na mfano wake, na itakuwa mazingira ni mazingira ya mvuto. Wangapi wamertadi wameenda katika nchi zile, ama wakadhoofika katika Uislamu wao. Kwa la kwanza awe na ilmu ya kumwokoa na shubuhat, mambo ya utata katika dini yake, kwa sababu makafiri wanamtilia Muislamu mambo ya shubha katika dini yake, katika mtume wake, katika kitabu chake huyu Muislamu, katika tabia za Uislamu. Anaweza kukwambia hapa kuna tabia gani kwenye Uislamu inafundishwa, mbona pana jambo hili na hili linazungumzwa kwenye dini yenu katika hadithi za mtume wenu au katika kitabu chenu cha Qur'an. Sasa na yeye kwa sababu ni mchache wa elimu akaathirika, mwisho akadhoofika katika kuuamini Uislamu wake, mwishowe akaja akartadi kwa sababu tu yuko kwenye mazingira ya dawa ya kufru. Kwa hiyo kama atakuwa mtu hana elimu, sharti hili likakosekanwa, hapaswi kwenda katika nchi za kufru, hawatakatazwa kwa sababu hana elimu ya kumwokoa na shaka ambazo zitakuja kuingia katika moyo wake. Na kama Muislamu atatia shaka katika mambo ambayo anapaswa ayayakinishe na awe na uhakika nayo kwenye dini yake, kama vile kumwamini Allah na malaika wake na vitabu na mitume na siku ya mwisho na qadar, na akawa na shaka na mambo kama haya, huyu huwa si Muislamu tena. Walisoma watu huko nyuma Urusi, wakarejea na elimu, wakachukua elimu za kule, lakini wakaiachia dini kule. Wameenda watu na uchache wa elimu wakaacha dini, wakartadi. Kwa hiyo unakuta kwamba dhara ya mazingira ni dhara moja kubwa sana, na kheri ya mazingira ni kheri kubwa sana. Kwa alitakiwa abadilishe mazingira. Yule bwana aliua watu 100 kwa sababu mazingira anayoishi ni mazingira mabaya, na yule mwanachuoni akamshauri atoke katika ardhi ya watu waovu ende katika ardhi ya waja wema, kwa sababu atapata mazingira yatakayomsukuma kwenye kheri. Mfano tu vikao kama hivi utavipata vipi sana katika ardhi ambayo unazuiwa Uislamu na vikao kama hivi vinazuiwa? Ama zile nchi ambazo watu wako huru katika ibada, dawa zinaendelea, Uislamu wa mtu umehifadhika, adhana zipo, sala za jamaa zipo, alimradi dini inatekelezwa, hapo si lazima watu kuhama, hata kama itakuwa ardhi ya kufuru. Pale ambapo Uislamu unazuiwa ndio italazimika watu waondoke. Kwa hiyo shaka ni jambo ambalo wanalisafiria makafiri kumtia Muislamu.
Hata mmoja katika wakubwa wao hawa makafiri alifika kusema, msijaribu kutaka kumtoa Muislamu katika dini yake kumtia kwenye Ukristo, lakini inatosha kumtia shaka kwenye dini yake, kwa sababu mkimtia shaka mshampokonya dini, na hilo inatosha. Kwa sababu pengine mtu kurtadi jambo gumu, hata hampi Muislamu kafiri sikio lake katika hilo, lakini katika jambo la shaka hajijui kama tayari anavamiwa katika jambo hilo na tayari kashatoa mwanya wa kutiwa shaka. Kwa akasema basi mtoeni katika yaqeen tu, mkimtoa kwenye hakika ya Uislamu wake hana dini tena huyo, kabakiwa na shaka moyoni. Sharti la pili la kufaa kusafiri kwenda katika ardhi zile ni mtu awe na nguvu za iman za kumlinda na matamanio. Kwanza ilmu ya kumlinda na shubuhat, mambo ya utata na shaka, na la pili awe na iman na dini ya kumlinda na shahawat, matamanio. Anaweza akenda na ilmu kubwa, lakini asende na imani kubwa na dini kubwa. Kwa hiyo kakuta kwamba kafika pale kaingia kwenye zina, kaingia kwenye liwati, kwenye madisko yumo, analewa, na wangapi vijana wamepoteza dini upande huo. Kwa akaingia kwenye maasi mbalimbali, elimu ya kumzuia na mambo ya shaka na shubuhati anayo, mwanachuoni mkubwa, lakini imani ya kumzuia na shahawati hana. Kwa hiyo la pili lipatikana hilo. Kwanza nguvu za elimu za kumzuia na kupotolewa katika upande wa shaka, halafu nguvu za iman za kumzuia na mambo ya matamanio na maasi. Sharti la tatu la kufaa kwenda katika ardhi ya kufru ambapo Uislamu unazuiwa huko ni kwamba ende kwa haja, ni mgonjwa na hakuna matibabu ya kuweza kujitibu au mazuri katika ardhi za Uislamu, akaamua kwenda pale kwa sababu kuna matibabu mazuri, jambo hilo ameliruhusu wanavyoni. Au anaenda kuichukua ilmu ambayo inahitajika isiyopatikanwa katika ardhi za Uislamu, dharura imempelekea kule ya kusoma. Au mambo ya biashara, kwa sababu ni haja, ataenda atafanya ile haja yake atarudi, lakini isije kuwa ndo anapoteza dini huko. Kwa hiyo kwa masharti yote matatu yakusanyike haya ndio itafaa ende. Sharti la imani analo na dini yenye nguvu ya kumlinda na matamanio. Sharti la elimu analo, elimu ya kumlinda na kutiwa shaka, na hali kadhalika na sharti la haja. Yakusanyike haya ndio atafaa kwenda katika nchi ile. Akasema Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, kwa maana hiyo mimi naona wale wanaosafiri kwenda katika ardhi za kufru ambazo Uislamu hauna nafasi na dini ya mtu inaweza ikapotea na akarejea na katika hali ambayo imeyumba dini yao, basi anasema kwa ajili ya matembezi tu, jambo hilo mimi naona wanaofanya hivyo ni wafanyaji dhambi, na kwamba kila pesa wanayoitumia katika jambo hilo itakuwa ni haram na kuipoteza mali yao, na wataenda kuhesabiwa siku ya Kiyama, na kwamba ile pesa ndio shati ya kule nguvu katika ardhi ya kufru, na wakati mwingine huenda na familia zao hawa watu, na ni jambo la ajabu kabisa, unawakuta watu hawa wanakwenda katika ardhi ambayo haisikiki sauti ya adhana, maneno yake hayo, wala dhikri ya anayefanya dhikri, bali utasikia matarumbeta tu ya Mayahudi kule katika mahekalu yao, ama kengele za Wakristo katika makanisa yao. Utakuta wanabakia huko Waislamu wao na familia zao na watoto wao na mabinti zao, na kwa hilo inatokea shari kubwa. Nasalul afiyata wassalama. Hayo ni maneno yake. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba jambo la hijra ni jambo kubwa, ndio lilozungumzwa katika hadithi yetu hii ambayo tumeisoma. Atakayehama kwa ajili ya Allah na mtume wake, basi huyo amemhamia Allah na mtume wake, ujira wake ni mkubwa kwelikweli. Waislamu ikabidi wahame, sahaba radhiallahu anhu. Lengo jingine la kufaa kuhama baada ya matatu, lengo la dawa. Anaenda kufanya dawa, anaenda kufundisha elimu ya dini, anaenda kuusambaza Uislamu, kwa sababu ardhi zile watu wengi wana mtazamo mbaya juu ya Uislamu. Watu wanaona kwamba Uislamu ni dini ya kinyama tu, hasa kwa vile Waislamu wenyewe wanakosea, wanafanya jambo hili na lile la kuwapelekea wasiokuwa Waislamu wauchukie Uislamu. Kumbe hawajaujua, lau wengeujua mazuri yake wengeupenda. Sasa anakwenda mtu kufanya dawa na kuutangaza Uislamu, neema yake ilivyokuwa kubwa. Sasa itakapokuwa basi kuhama ardhi ambayo panatendwa maasi, mahala pa maasi, Basi kuyahama maasi yenyewe hata katika ardhi yako wewe Muislamu itakupasa zaidi, kwa sababu umekatazwa kwenda katika sehemu ya uasi ama kufru, ama unatakiwa uondoke sehemu hiyo ikishakuwa wewe unaathirika. Kwa na maasi yenyewe kuyahama, basi hili ni jambo la awali. Maana yake kuihama ardhi ndio uko pale uondoke. Lakini sasa uko kwenye nchi yako Muislamu, alafu huko huko unafanya maasi, hayo unatakiwa uyahame zaidi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mafunzo haya ili wajifahamu sahaba na Waislamu kwa ujumla, kuiacha ardhi ya uovu alafu kakaa katika ardhi ya Waislamu, alafu huko huko ukawa unafanya maasi, bado wewe utakuwa lengo halijapatikanwa. Kwa maasi yenyewe kuyahama, hiyo ndio hijra hasa. Ndio akasema walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, mhamaji wa kweli si kahama tu ardhi ya maovu, bali pia ahame maovu yenyewe. Hata kama yuko katika ardhi ya mema panafanywa mema, asifanye maovu, ahame maasi yenyewe. Kwa maana hiyo yawe baina yake na muumba wake, ayahame maasi mbalimbali, yawe ni yake baina yake na viumbe, kutukana, kulumbana, kudhulumu, kukata udugu, kuasi wazee wawili, haya pia ayahame. Hii ndiyo hijra. Mtume kaita nayo ni nini? Hijra. Lakini hapa huihami ardhi kwenda ardhi nyingine, bali unahama matendo mabaya kuyaelekea matendo mazuri. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah tupe tawfiq na himma ya kuyafahamu na sisi kuyafikisha kwa wengine. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.